Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu huu wa YouTube, basi kama ndio mara yako ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii. Ukisubscribe hapo utaona maneno mekundu moja kwa moja, utabonyeza hapo kengele, utakuwa umeweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Unaweza ukafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National ukapata huduma pia au tiba au dawa yoyote, na pia Dar es Salaam unaweza ukapata tiba hii kwa ukafika dukani kwetu maeneo Banana. Pia kama uko Nakuru pia unaweza ukapata huduma hii pia nchini Kenya pia. Kwa mawasiliano zaidi kwa namba zangu za simu unaweza ukanipata kwa WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890 au 06 5786 1428 au namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 7 45 34 69 99 inapatikana WhatsApp, inapatikana namba ya Safaricom hiyo namba ya Kenya. Leo mbele yetu nimekuletea kiumbe cha maajabu. Hii ni kiumbe cha maajabu sana. Kiumbe hichi ni jini linaweza kumwangamiza ambaya wako au kumzuru adui yako au kumpiga pigo takatifu mbaya anayekusumbua. Mfano mtu amekudhulumu, amekufanyia ubaya, amekufanyia mambo machafu kwenye kazi, au umedhulumiwa vitu vyako, au kuna watu wanakuangia, au kuna watu wanakuchezea katika kazi yako yoyote unayofanya, iwe ni uganga wako, iwe ni tiba yako, au iwe ni kazini kwako, au wewe huko katika kazi alafu kuna watu wanakuharibu kukunyang'anya mali yako au kukunyang'anya shamba lako au kukunyang'anya nyumba yako. Sasa hao sio wa kucheza cheza nao, hao unawapa pigo takatifu kwa kuwatilia adabu au kuwatilia adhabu kali watu kama hao. Nakuja chini tunaandika jina lake, alafu unachola kitu cha namna hii. Basi kitu kinachofuata unasoma maneno haya mara 108, 108. Unaanza kusoma namna hii, tunaenda kazi moja kwa moja, tunasoma namna hii hapa. Tunasoma o, omi, namo, landa, dandaga, ma, direye. Nakuja unasoma masanamu, hidaye, nage, pandara, keso, muhanye, vikaranyare, amakanda, ve, anganye, penda, charanye, mange, maratere, kera, ujaya, sanye, amkanda, ke, anganye, penda, kare, sahe, madha, rade, radage, dhore, shakiti. Sawa, tunakuja puraye, mere, chandasaraye, humi, fati, swaha. Umeelewa vizuri maneno namna gani yanavyosomwa. Sasa ukijaribu kufanyia mtu asiye kufanyia ubaya au ukasoma maneno yao kwa mzaa mzaa, unafanya kitu kama hichi, unaweza ukafa wewe, unaweza ukafa wewe, ukapigwa pigo takatifu, ukafanya mzaa na vitu kama hivi, ukaumia au ukaangamia, usije ukasema nimetoa tahadhari. Unasoma omi, tunarudia omi, namo, randa, randaga, ma, darenye, masanam, hidaye, nange, pandara, keso, muhanye, fikaranyare, amakanda, ve, anganye, anganye, muhanye, vikanyare, amakanda, ve, anganye, penda, charanye, mage, maratere, kere, ujaya, saye, amakanda, ke, anganye, penda, kare, sahe, mata, rande, landange, dhore, shakiti, purinye, mere, chanda, saranye, hum, fati, swaraha. Fanya hivyo uone maajabu. Vitu vipo vingi hapa. Endelea kulike na kushare na kusubscribe channel yangu.